Ehe, niambie udugu wangu, maana umekataa kabisa kuzungumzia ndani.
We acha tu da Jasmine. Samahani, nimekuja hapa na swali nataka kuuliza kidogo. Mwenzangu wewe mtu wa shughuli shughuli, leo uko hapa, kesho uko hapa, kwa kidogo utakuwa unaelewa. Samahani, unaweza ukajua labda hiki kijola ni cha nani? Maana kinaonekana cha shughuli kabisa hiki.
Em.
Vipi? Umeshakifahamu labda ilikuwa ni shughuli ya nani au ilikuwa ni sare ya nani?
Hii sare hapa mtaani tunayo watu hao watatu, mimi, Rukaiya na Dhanifu, ila hiki ni cha Rukaiya kipini.
Aya, asante.
Ehe, niambie basi kuna nini?
We acha, hakuna shida yoyote.
Sasa acha tu hiyo vipi jamani eh? Umekuja umeniuliza vizuri, nimekujibu, baada unipe ubuyu uliokamilika unanipa ubuyu nusu nusu kwa sababu gani? Eh, watu wengine kutaka kuharibiana funga tu mchana huu. Ah.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa, zinavyonuka machafu kama mavi, wizi, uzinifu na uchawi vinatawala. Tarawehe ni usiku wa kujitakasa, sio fursa ya kuzidisha maovu. Mungu ameweka fursa ya kheri.
Karibu binti, kanifuatie kanzu ya mume wangu.
Eh? Kanzu ya mume wako? Sasa jamani, kanzu ya mume wako kwangu nafuata nini? Au imekujaje kujaje? Umeambiwa mimi ni mdogo? Au kuna dry cleaner hapa?
Usijitoe akili, unaelewa nini namaanisha? Sasa usitake kuona upande wangu wa pili, kalete kanzu ya mume wangu.
Wewe dada, mbona sikuelewi eh?
Shika. Alafu nisikilize. Mimi hapa kuja kwako leo ni mara ya mwisho. Kama huyo mwanaume anakupenda sana, mwambie akuoe. Sawa? Nitakukaribisha pale nyumbani. Ukiniona nimekuja hapa kwa mara nyingine kwa sababu hii hii, jua umepotea. Sijui unanielewa. Usitake kuona upande wangu wa pili, ni mbaya kuliko huu upande unaouona hapa sasa hivi. Jichunge msichana, jichunge msichana, kaa mbali na mume wangu.
Ngenge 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 ngenge. Hivi unajua napambana na mtu wa design gani? Eti nimwache mume wake. I say, yani hapa nakaba mpaka penati kwa vitu anavyonipa yule baba. Alafu kirahisi rahisi tu. Ah bwana, wewe utaongea mpaka utaongea tena. Alafu nataka ufanye hicho kitu ambacho unataka kukifanya.
Haya, niambie msichana, yaani umenitoa huko nyumbani, nilikuwa nafanya zangu zikri. Haya, nakusikiliza.
Jamani, yani Ramadhani ya safari hii kiboko. Mpaka Ramadhani ishe, kwa kweli tutakuwa tumejionea mengi. Hapa nimekutia jambo moja tu shoga yangu. Si unamjua yule katibu wa msikiti pale? Katibu Narabuku. Basi ninavyokuambia shoga yangu, jana alikuwa nyumbani kwangu. Yaani ninavyokuambia tumepiga show hiyo, haijawahi kutokea. Umeme si ukakatika. Sasa yule baba alichokifanya, kachanganyikiwa na utamu, kachanganyikiwa na umeme, asivae dela langu nini akaenda nao nyumbani kwake, akaniachia kanzu yake pale nyumbani kwangu. Kama Mungu vile. Asubuhi Hamadi yule kijana mke chake kile kichuja cha Mbagala, huyu hapa mlangoni kwangu. Dada kachamba pale, amechamba mpaka kachamba tena. Kilichoniuma yule msichana kunitishia mimi. I say nimeumia sana.
Sasa wewe Rukaiya, umeniita hapa kunielezea, kunishtakia, mbona sijakuelewa?
Shoga yangu, mimi na wewe jamani tunashirikiana majambo. Jambo langu jambo lako, jambo lako jambo langu. Aya, inakuwaje tena unaniambia maneno kama hayo? Nilifanya makosa kuja kukuambia.
Tena Rukaiya, tafadhali ndugu yangu, yaani mimi nipo kwenye kumi la toba ili nitubu mizambi yangu yote ambayo nimeyafanya. Yaani usinihusishe kwenye mambo yako, sitaki tena. Sasa hivi sasa ninavyokuambia, natulia zangu ili nipate mwanaume anioe. Juu unanielewa?
Aibu naona mimi jamani. Wewe uolewe hata kuona ni jinsi ulivyo. Huyo asiyekujua wewe kindakindaki nani? Wewe uliyetumika hapo used from Dubai, nani atakuja kuoa? Au ndo shetani akizeeka na kuwa malaika? Ila kwa malaika wewe, kwa kweli mimi sijakubaliana na wewe. Ila Ramadhani kwa kweli hapana. Wewe kuniambia maneno hayo? Wewe ninayekujua mpaka kitovu chako kilipofukiwa, ufuska wa kwako, umalaya wa kwako, kuchukua nome za watu wa kwako. Leo hii nakuja kuambia jambo langu na kuja kuniambia mimi masuala hayo kweli? Wewe toka lini wewe kama mara pili mara tatu? Wewe yani hapa uolewi. Tupo hapa. Labda sio mimi Rukaiya Kipini.
Tena Rukaiya nakwambia, huu mwezi hautakuacha salama na pia kabisa. Wewe endelea tu kutembea tu na wanaume za watu, lakini utanyooshwa.
Nisikize nikwambie, wa peponi mi wa motoni. Na ole wako nakwambia, siku mnikute mimi nimekaa zangu motoni, mje na hayo mahindi yenu nataka niwachomee. Nawaambia hivi, mtashinda na njaa. Yaani mtashinda na njaa. Mtizame kwanza na komo lake lile. Wa kufanya toba utakuwa wewe. Nyoo.
Wewe Rukaiya, si nimeshakukataza kunifata au kunipigia simu ninapokuwa msikitini?
Hivyo ukoje wewe? Kwa nahisi muda wote nakupigia simu au ninapokuita na kuja kuambia mambo ya kijinga sio? Sasa sikiza nikwambie. Kilichofanya nikuite hapa, nataka nikupe taarifa hizi. Mkeo kaja nyumbani kwangu kuchukua kanzu yako.
Toba. Wewe Rukaiya, mke wangu amekuja kuchukua kanzu yangu nyumbani kwako? Umempatia?
Ndio nimempa.
Wewe kwa nini usingesema kwamba hauna? Yaani umempatia kwa nini? Yaani kwa nini umempatia kanzu yangu?
Yaani mpaka anafika nyumbani kwangu, basi uthibitisho alikuwa nao. Mimi ningewezaje kukataa? Narabuku amekuja ameshika kijola changu mkononi, anadai kanzu ya mume wake. Mimi ningefanyaje?
Toba. Astaghfirullah azim. Nachoka bei wenu. Nachoka mimi.
Alafu we baba, uongo kuniambia mke wako hajakwambia?
Kitumbua umeshakitia mchanga Rukaiya, umeshakitia mchanga. Sitaki mazoea na usinipigie simu.
Ha, wewe abuku wewe.
Koma!
Wewe. Hivi unajitia wage wage huyu. Huyu mimi anijui vizuri. Mtu yetu tunamstiri, muangalie na ule mtambi wake. Muangalie kwanza. Enti sasa kunipigia simu kutakufaje? Yaani wewe simu zangu tu utapokea.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kulikoni Sheikh Hija? Mbona umeniita hapa? Vipi, kuna changamoto yoyote ya kiitikadi?
Ana Muslim, mimi ni Muislamu, na kama unavyojua Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzake.
Kabisa kabisa.
Alafu mimi na wewe hatufungamani katika upande wetu wa dini.
Ndio.
Sisi sote tunatumia kalma moja ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa maalimu wangu, nimekuletea malalamiko, nilishai kumfikishia katibu.
Ndio.
Lakini katibu wala hakuyafuatilia vizuri. Sasa nikaona hacha nije kukwambia na wewe mwenyekiti wetu unaweza ukayaendea vizuri. Malalamiko yenyewe Ostaz Jeje anatoka na mke wangu.
Subhanallah.
Sasa nikaona bora nije kukwambia mwenyekiti, ili wewe ujue nini cha kufanya.
Sheikh Hija, hizi ni tuhuma kubwa sana. Ustazi Jeje anawezaje kufanya dhambi kubwa hii ya zina ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Hapana, siwezi kuamini hilo. Na hayo unayoyazungumza una ushahidi nayo kabisa?
Ndiyo, ushahidi ninao.
Nionyeshe, maana hizi ni tuhuma mzito.
Ni kweli ushahidi nilikuwa nao, ila kwa bahati mbaya mke wangu alizifuta hizo meseji.
Subhanallah, Mwalimu Hija. Sasa nitawezaje kuhukumu hii kesi wakati ushahidi haupo?
Mimi nina uhakika Ostaz Jeje anatembea na mke wangu.
Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam?
La hasha.
Sasa mimi naweza nikaamini na ninaweza kuwa nisiamini. Suluhisho, Mwalimu Hija, ni kuamka usiku ukaswali rakaa mbili, ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakudhihirishia hili, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani, akhera inabaki tu hisabu. Huo ndo ushauri wangu.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa.
Ulipoiacha kanzu hii ndipo nilipoenda kuifuata mume wangu. Hivi unaona unachokifanya ni sawa? Unafanya machafu angali ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nini nimekukosea mume wangu mpaka unaamua kuniaibisha mtaani? Hivi ulifikiria labda umeme ungerudi ukiwa bado hujafika hapa nyumbani, ingekuwaje huko mtaani? Ingekuwaje? Umelifikiria hilo mume wangu?
Na hii ni nadhani Mwenyezi Mungu ameamua kukupa funzo, lakini akaamua kukusiri kidogo ili ujirekebishe. Mimi ninaweza nikakusamehe, lakini vipi kuhusu Mola wako?
Mke wangu, ni ibilisi tu ndo amenipitia, lakini sikuwa na dhamira ya kukudhalilisha na kukufedhehesha. Ibilisi tu alinipitia.
Ibilisi? Ibilisi yupi huyo mume wangu unayemzungumzia hapa? Angali Mwenyezi Mungu anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ibilisi wote anawafungia. Hata huyo shetani tunayemzungumzia anamfungia. Au wewe ndio huyo ibilisi ambaye unatembea na sijui?
Mke wangu, mimi naomba unisamehe kwa hiki ambacho nimekifanya. Haki ya Mungu tena masafa mtume, haki ya Mungu tena. Mimi sirudi. Nimekoma.
Omba msamaha kwa Mola wako. Mimi nimeshakusamehe hapa duniani mpaka ahera. Kilichobaki ni wewe na Mola wako. Fanya toba ya kweli, bado hujachelewa mume wangu. Na nikisema hivi namaanisha kwamba nimekupa nafasi nyingine.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Sunna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo.